Hapa Marekani walisemaga eti ukisoma hapa hautapata kazi kwa sababu ya wazungu, kazi ni za wazungu. Nataka tu nikwambie hivi, uende kwa masomo. Kama unaona masomo ni bei, kamata training fulani, sio tu mambo ya kukalia pombe, party, vitu kama vile. Tukuje katika nchi, we should conquer this country. Nchi ambayo tunakuja ni neema kukua hapa na tusitake advantage ya kukua useless katika nchi hii. Yaani tuje hapa tujue kama hii ni nchi ya opportunities, tusijizarau. Kila mtu ajue ambacho, yani ile kusema what gift do you have?
Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, na siku ya leo siku tofauti sana, na tumejikuta tuko sehemu mojawapo ambapo tunaona kuna viti vingi hapa. Kwa hiyo naamini kwamba dada atakwenda kutuambia. Dada, tuko wapi hapa bana?
Hapa tuko Lexington, Kentucky kwenye Global Methodist Church hapa America in Lexington.
Asante sana. Na ndugu msikilizaji, nafikiri kwamba dada amekwenda kusema kwamba tupo hapa Global Methodist Church Kentucky Lexington, lakini pia nafikiri kwamba ulitamani kujua jina lake, anaitwa nani? Maana huwezi ukaongea na mtu ambaye unashindwa kumjua jina lake. Kwa hiyo tunataka tukufahamu wewe ni nani.
Okay, mimi naitwa kwa jina la Seraphine Kikoko, ila nimeolewa, niko mama watoto watatu, ila jina langu limebadilika after kuolewa, naitwa sasa Serafina Emedi.
Asante sana mtazamaji wa Upendo TV, anaitwa Mama Seraphine Emedi, maana ni mama sasa hivi, ana watoto hao watatu, ashakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo macho yako yatazame kwamba ana mme. Asante sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, najua kwamba Mama Fine, kwanza Mungu akupa, tulikwenda kuona kuna shamra shamra za watu wengi sana, na kuna wale ambao wanataka wajue kile ambacho kilichowajiri siku ya leo. Je, kipi kilichotokea siku ya leo?
Leo tulikuwa na mhubiri kutoka South Africa ambaye anaitwa mchungaji ama Dr. Steven. Tulibarikiwa sana kuwepo kwake hapa. Hiyo mahubiri ilianza tangu jana siku ya posho na ikaendelea leo, yani tulibarikiwa sana kabisa kabisa kabisa. Karibuni nyote kwenye Lexington, Kentucky.
Asante sana ndugu msikilizaji. Kwa hiyo kulikuwa mtumishi wa Mungu ambapo ni Steven, ambapo anatokea South Africa na ni mhubiri kabisa mkuu, na kuna jambo ambalo alikwenda kuliongea hapa. Labda nafikiri kwamba kuna mambo mengi mengi ambayo aligusagusa. Kipi ambacho ulikwenda kukichukua wewe kama mwanamemba wa kanisa hili la Global Methodist? Dada?
Yaani mimi mtanisamea kwa sababu nitachanga na Kiingereza kidogo.
Ni kweli.
Niseme tu kama ambacho nilijifunza kwa siku ya leo ni kusema nchi ambayo tunakuja ni neema kukua hapa na tusitake advantage ya kukua useless katika nchi hii. Yaani tuje hapa tujue kama hii ni nchi ya opportunities, tusijizarau. Kila mtu ajue ambacho, yani ile kusema what gift do you have? Ni kitu gani ambacho uko nacho kujifanya mtu wa thamani katika nchi hii. Usijione eti kama we kwa sababu uko immigrant, kwa jua we ni mgeni ndio maana ujizarau. Unaweza kuwa mtu muhimu sana katika nchi hii, usikie kwa useless. Hiyo nilikichukua kabisa na mikono mbili.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Upendo TV. Mimi ni kwamba ujumbe wa leo umekwenda kupokea, ijapokuwa lakini ulikuwa upo na ulikuwa wafupi sana, lakini muda unaendelea kututupa mkondo. Basi niseme asante, na dada ana wito wake wa mwisho kwa kuambia wale ambao wanakwenda kutufuatilia. Basi toa wito wako wa mwisho dada.
Asante. Mi niseme tu kama katika nchi hii tulikuja, Mungu alijua kwa nini, na kama vile mchungaji alivyosema, iko a great opportunity to be here in this country. Kwa hiyo take advantage of it. Najua hata wakati nilifikaga hapa Marekani walisemaga eti ukisoma hapa hautapata kazi kwa sababu ya wazungu, kazi ni za wazungu. Nataka tu nikwambie hivi, uende kwa masomo. Kama unaona masomo ni bei, kamata training fulani, sio tu mambo ya kukalia pombe, party, vitu kama vile. Tukuje katika nchi, we should conquer this country. Kwa jina naitwa Seraphine na mume wangu ndo alikuwa translator. Najua mtaona hiyo video, huyo ndo mume wangu kabisa.
Asante sana, asante sana.
Na msubscribe.
Asante sana dada Seraphine. Naamini kwamba ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Upendo TV tunakuletea mambo mazuri. Kwa hiyo ni jukumu lako kusubscribe, kucomment na like chaneli yako pendwa ya Upendo TV. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na dada nani tena?
Seraphine.
Na Mungu atubariki, tuseme bye bye.
Bye bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.